Si ni parliament republic, hata wakichagua presidency iko tu parliament. Lakini hii SHA inakuanga na benefit yake, ndio nagundua saa hii. Cause ikikuja ni NHIF, ikikuja ni SHA, sasa tujui hiyo inakuja next unasimama itaita nini? Tunataka kujua kama ni ya Kenya ama si yetu, si ndio? We will look on it. So itaitwa Shalin. Shalin won't be there because Shalin, they are going with his father. So no problem about it. So if nikimaliza, what I can tell just na wa encourage wa baba zetu wenye wako hapa, wenye wametuzaa. What I can just tell you, baba zetu, brother zetu, 2027 is not far, lakini jaribu kukaa na kijana yako, mpatie advice. Usikae tu na kijana yako umwambie 10 bila break. Usikae tu na kijana yako umwambie Wamunyoro tosha. Kaa na kijana yako umwambie yeye ndio generation inakuja. He is going to be a leader like other leaders. Sawa? So it is high time ambayo mnafaa mtoe ile mentality ya kina Kenyatta na kina Odinga Oginga. We were not there. We don't want to know more about that because already walishatufightia wakatupatia i. Sasa kitu tunafaa tufanye ni tulimishe nchi ikuwe straight. Isikuwe ni Mkisii tunachukia Mkisii, ikuwe ni Mjaluo tunachukia Mjaluo, ikuwe ni Mluya tunachukia Mluya. Alafu kitu inakuanga hii Kenya leo nataka kuambia kitu for free. Unaona hii Kenya yetu, kama kuna kabila moja ambayo inakuanga ni maua kila mahali ni Waluya. Niulize ni kwa nini? Umeona kuna mahali wanakosekanaga. Sasa DP wako. Ukienda Wiper utapata Mluya. Ukienda kwa Ruto utapata Mluya. Ukikuja kwa baba ni Mluya. Kwani nani in charge wa ODM? Si ni Sifuna, Sifuna ni Mjaluo. Na ndio maana wanakuanga flower. So Mluya usiambie Waluya ati wakae kimoja. Hao ni tanga tanga. Lakini wananga ubani tanga tanga kila mahali wanataka waingie. Mahali chakula hii. Si nimekuambia ni tumbo, tusione wa DVD na weta. Unasikia wakiongea? Mluya bora ashibe, kelele mingi wachie chief. And that's how we live. Hatunanga tikelele. Sisi hata tukikuja hii side tutapiga tu kelele, lakini serikali ikiingia pap utaona bado nani Wafula ako pale. True or false? Na bado Kenya itafanya nini? So nawaomba tu tukue kitu kimoja ama mfuate hiyo ego ya Waluya na tutaishi vizuri sana bila hata pressure, bila stress. So I'm just to encourage you vijana, tafuteni ID. Kelele tunapiganga Wajaluo, it is now time you go and look for ID. Tusipige tu kelele na mawe turushe mingi tuumie, at last we gain nothing. Si mnataka kupeleka, mnataka kuingiza Ruto tano tena 10 bila pressure. Tafuteni ID. Tusipige mdomo na turushe mawe, tafuteni ID. Sisi kama watu wa Monyoro, mimi nilisema ni wa Monyoro na mimi ni Mjaluo. Hata pia mimi ID yangu imetulia, inaongoja tu hiyo siku ya DP niambia nasimama ama nasimamisha mtu. Alafu nipeleke, sawa? Mahali kura yako inaanguka yangu. Tuache kupeana advice hapa ya mani nini sijui ati nini bla bla Jaluo nini, hii imeisha. If I end up, I thank you my brother and sisters wenye wako hapa. God bless you. Tupatane pale kwa bunge, au sio?